What's up my beautiful people Tanzania, ni siku nyingine tena kama ilivyokuwa kawaida yetu ndani ya kipindi cha Shikabamba 5. Kazi yetu kubwa ni kuibua na kukuza vipaji vya watoto. Nikizungumza Shikabamba 5 ni 5 ya mkono kama siku zote, ikiwepo elimu, sanaa, burudani, michezo pamoja na hadithi. Ila leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Captain Moz, askari wa vipaji, that's my ID. Kwa wewe mzazi mlezi, huu ndio wakati wa kuibua na kukuza vipaji vya watoto. Nikizungumza Shikabamba 5 ni kile kipindi pekee ambacho kinaibua na kusapoti vipaji vya watoto. Cha kufanya, tutumie kile kipaji cha mwanao katika namba ambazo zinapita chini ya runinga yako moja kwa moja, tutaibuka pande zote kusapoti au kuwapatia platform watoto wadogo. Kazi yetu ni kuibua na kusapoti vipaji vya watoto. Shikabamba 5, habari ya mjini. Na leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo, ila kwa sasa na kupatia tupate mapumziko mafupi, tukirejea tupige story na huyu mtoto ambaye ametufanya tuwe siku ya leo ndani ya the Don Bosco Ground pande za Oyster Bay. Come back ladies and gentlemen, natumai hadi sasa unaelewa nini namaanisha ndani ya Shikabamba 5. Tunaye ambaye ametrend mnayemuona ndani ya Shikabamba 5 pande za ITV Super Brand Afrika Mashariki. Vipaji vipo ama amna? Maoni yako yanahitajika, ila kwa sasa tupige story na huyu ambaye ametufanya tuwepo ndani ya Don Bosco pande za Oyster Bay. Haujambo?
Jambo.
Cha kwanza tuanze, unaitwa nani?
Omar Ramadhani.
Omari Ramadhani. Bwana Omari, una miaka mingapi rafiki yangu?
11.
Una miaka 11. Omari, unasoma wewe?
Ndiyo.
Unasoma darasa la ngapi na shule gani rafiki yangu?
Nasoma darasa la sita shule ya Martin Lumbanga.
Shule gani?
Martin Lumbanga.
Martin Gombango. Inapatikana wapi hiyo?
Mbagala.
Mbagala. Safi kabisa. Na nyumbani unakaa wapi rafiki yangu?
Mbagala.
Unakaa Mbagala. Naam, mtazamaji wangu wa Shikabamba 5, mtoto huyu all the way kutoka Mbagala hadi hapa ndani ya viwanja vya Don Bosco. Kamera ya Shikabamba 5 imemfumania akipiga shot, kasema hatukuachi vivi mpaka tupige nawe story. Hakika naweza, tumepata baadhi ya video ambazo amezifanya ambayo amesimamiwa pamoja na director wake ambaye tutapiga naye hapo baadaye story, hususan atueleze hususan hiki kipaji cha huyu mtoto. Kwanza kabisa Omari, tuambie uligundua lini kipaji chako rafiki yangu?
Niligundua nilivyokuwa naimba imba tu, baba akasema akanipeleka studio, akanipigia biti na akanielekeza nifanye hivi na hivi, ndo nikaimba.
Labda nyimbo yako ya kwanza ambayo uliitunga ama uliimba ilikuwa ni nyimbo gani rafiki yangu Omari?
Unaniaibisha.
Umeniaibisha. Ehe, ndio hiyo ya mama. Ehe.
Hiyo nyimbo ni ya kwanza.
Ndio ya kwanza ambayo unazungumzia wazazi wanakuaibisha. Safi kabisa. Hivi kwa ajili gani ama kwa nini uliamua kufikiria na kutunga hii nyimbo ambayo Umeniaibisha? Hakika imegusa mioyo ya watu wengi sana ambao wametazama ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Nimetungiwa na baba.
Ni baba yako alikutungia?
Ndio.
Ugumu gani ambao uliupitia hasa ukiwa unatungiwa na mzazi wako? Kuimba?
Kuimba moja kwa moja, muda mwingine nilikuwa naniliu, nakosea.
Ndio.
Yeye alikuwa ananiunganishia vipande vizuri.
Ndio. Lakini tumeona kama umefanya kwa uzoefu na kwa ubora wa hali ya juu
Nilikuwa nafanya mazoezi.
mazoezi. Labda unaweza tuambia ukifanya mazoezi unafanya ni lini na siku gani, unatengaje muda wako wa mazoezi pamoja na shule? Maana umeniambia unapenda shule sana au vipi?
Ndio.
Safi kabisa. Labda unaweza kutuambia ratiba yako ya mazoezi na shuleni ipoje?
Jumapili.
Jumapili mazoezi.
Ndio.
Ehe.
Mazoezi nafanya Jumapili au siku za likizo ndo naanza muziki.
Ndio.
Baba ananitungia ndo naendelea na muziki vile vile.
Na shuleni unapokeaje uimbaji wako? Walimu na wanafunzi wenzako wanachukuliaje wakimwona Omari ndani ya TV anaimba, anagusa mioyo ya watu?
Watachukulia vizuri sana.
Je, kuna mwalimu ashaye kupongeza hususan na kipaji chako?
Hapana.
Hawajawahi kuona ama uimbagi shuleni?
Hawajawahi kuona.
Kwa ajili gani sasa Omari usiimbe shuleni wakaona kipaji chako? Labda walimu wanaweza kusupport kwa namna moja ama nyingine.
Mimi mgeni.
Ah, mgeni ndani ya shule. Una miaka mingapi ndani ya shule?
Mmoja.
Mwaka mmoja. Lakini nyumbani unajulikana zaidi.
Ndio.
Jina lako la kisanii unatumia ile Omari ama kuna AKA nyingine?
Omari Your Rhymes.
Omari Your Rhymes.
Your Rhymes.
Mpenzi na mtazamaji wangu wa Shikabamba 5, natumai unamsikia mtoto ambaye anaongea kwa hasira sana. Hakika potential ipo ndani yake. Anakuambia tangia alivyoanza kuimba changamoto zilikuwa ni nyingi sana, lakini kwa support ya mzazi wake akafikia ambapo anataka yeye, japokuwa hajafikia vile, ila kuna mwelekeo. Anahitaji support yako mzazi au mlezi, kiongozi wowote, imradi afikie malengo. Cha kufanya, piga namba ambazo zinapatikana chini ya runinga yako, zidi kusupport kwa namna moja ama nyingine ili kufikisha ambapo anapostahili. Hii ni Shikabamba 5. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunarejea kibabe. Mtazamaji wangu wa Shikabamba 5, na kusikwa wewe ambaye bado haujajua umuhimu wa kipaji, wakati ndio huu hapa. Kwa mzazi, zidi kusupport vipaji vya wana, haujui kesho na kesho kutwa tunatengeneza taifa gani. Hii ni Shikabamba 5 ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Captain Moz, that's my ID. Wengi wamezoea kuniita askari wa vipaji. Tembea katika ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram, usahau kusubscribe ndani ya YouTube Shikabamba 5. Moja kwa moja utakuwa umeingia katika shamba la
Kudekezwa na tubaki bahati, ndo maana yatima hadeki hadeki. Naweza nitaishi vipi mimi mie kufafiwa na kiona cha faa, watoto mwalimu wanavyofanya vibaya, naona wenzangu wanavyotandikwa, walimwengu wanalogea vibaya. Siku za kuna mtu wa kulea mtoto wa mtu, ya Rabbi watunze wazazi wangu wape uhai mrefu. Binadamu kama wadudu wamejaa roho za kutu, ya Rabbi watunze wazazi wangu. Waja wako wamefika pabaya, kila mtu kabeba tumbo lake. Nitunzie wazazi wangu, Mama, nitunzie wazazi wangu. Namuona mtoto wa jirani anavyofanya, kwa ndugu ana samani anatukana, akiteleza kidogo anasakama, apendwe na nani wazazi ana. Navuta picha, naogopa, naogopa, hii kufafiwa na kiona cha furaha, watoto mwalimu wanavyofanya vibaya, naona wenzangu wanavyotandikwa, walimwengu wananogea ubaya.
mtazamaji wangu kutoka katika viwanja vya Don Bosco pande za Oyster Bay, mtoto anatueleza kuwa kipaji chake aligundua tangia na miaka midogo sana. Wacha tusikie changamoto gani ambazo alipitia tangia agundue kipaji chake hadi kufikia hapa, mafanikio gani hapo baadaye angetamani kufanya kolabo na msanii gani. Hii ni Shikabamba 5, karibu sana. Ehe, tuambie changamoto gani, magumu gani ambayo umepitia mdogo wangu hadi hapa kufikia, kuna ugumu gani mtoto mwenzako ambaye anakutazama angeweza ama angependa kusikia?
Ugumu wa kuimba, kufanya mazoezi kila siku. Kuimba kulikuwa kuna ugumu. Kuimba nilikuwa na gomagoma sehemu zingine, baba ndo alikuwa anarekebisha.
Kwa hiyo studio wakati mnaingia uliambiwa rudie rudie kama mara ngapi hivi?
Mara mbili.
Mara mbili. Ah, hongera sana. Kuna wengine wanarudia hata mara 20, lakini mara mbili tu. Safi kabisa, nipe tano ya juu.
Ndio.
Safi kabisa. Sasa unamwambia nini mtoto mwenzako ambaye anakutazama pale katika runinga yetu ya ITV?
Kama ana kipaji asijifiche, na yeye ajitokeze, tukione kipaji chake.
Kama ulivyojitokeza wewe na umetisha, umeshine.
Ndio. Ndio.
Namna hapa, labda nani kashughulisha kuvalisha, kupendezesha kama hivi na video yako inapendeza, inang'aa?
Baba.
Baba yako huyo. Inabidi tumtafute baba yako huyo, naelekea nakupenda sana.
Ndio.
Natumai nawe unampenda baba yako, sio?
Ndio.
Unamwahidi nini baba yako?
Aniendeleze hivi hivi ili niwe mtu mkubwa.
Omari shuleni lakini unafanya vizuri.
Ndio.
Mtihani wa mwisho umetoka namba ngapi Omari?
19.
Kati ya watoto wangapi?
270.
Mtoto namba 19 kati ya watoto 270. Hakika inatia moyo mtazamaji wangu. Mimi langu la kumwombea awe namba moja zaidi, ila namba aliyokuwepo sio mbaya kuacha gepu kubwa hiyo.
Mtazamaji wangu ambao wanajiuliza kuwa ukiwa na kipaji ukiimba wewe unashuka kimasomo, hakika Omari kakuhakikishia kuwa unajidanganya. Kipaji hakikufanyi ushuke kimasomo. Ladies and gentlemen, iwe chachu kwa wazazi ambao wenye tabia fulani hivi ya kusema huu uimbaji ni usela. Hapana, dogo kakwambia inakuonyesha zaidi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hamisi, ni baba mzazi wa Omari au kwa jina la usanii Omarion Ramz. Kipaji chake tulianza kukitambua kila inapopigwa nyimbo anapenda kufatisha nyimbo yoyote, lakini sana sana anapenda nyimbo za Diamond. Nyimbo yoyote kila ikitoka yeye lazima aifahamu, anaimba, anacheza. Nikajua ana kipaji, na kwa sababu nipo karibu karibu na baadhi ya watu wanaofanya hizi shughuli, nikajaribu kuwashirikisha baadhi ya watu, na mimi mwenyewe na taaluma ya kuandika japo si msanii, basi nikaona nijipange kwa ajili ya kufanikisha kipaji cha mwanangu. Nakumbuka mara ya kwanza tulipoenda studio kidogo ilimpa changamoto kwa sababu alikuwa hawezi kufanya chochote, lakini nashukuru Mungu producer wake alijitahidi na kitu ambacho tulichokuwa tumemwelekeza alikifanya hivyo. Changamoto zipo nyingi. Upande wa changamoto kwa kweli inakuja katika kipato, kwa sababu mimi ni mfanya biashara tu ndogo ndogo na mziki una gharama upande wa studio mpaka video. Mungu anasaidia, najipanga, nafanikisha kila anachokifanya mwanangu, napenda anachokifanya. Lakini pia nilikuwa naomba kwa wadhamini, kama kuna mtu yeyote atakayevutiwa na kipaji cha huyu mtoto, ana kipaji na anaweza, basi tulikuwa tunaomba msaada wa kumfikisha huyu mtoto. Sisi tumeweza hapa tulipofikia, lakini tunaomba msaada kwa ambao wenye uwezo, Konde Boy, Diamond Platnumz, Alikiba na wengine, mtu yeyote ambaye mwenye uwezo anaweza akanicheki kwa nambari zangu za simu 0679 0421 06, 0679 0421 06, muda wowote. Lakini kama haitoshi, utafanya mawasiliano na namba ya simu ambayo ipo katika kipindi husika, utakuwa umeshatupata sisi. Tunashukuru sana, kipindi hiki kinasaidia watoto wengi, na wazazi tusiwe tunawabana watoto kwa vipaji vyao. Kama mtoto ana kipaji cha music, mtoto ana kipaji cha kudance, cha mpira, usimbane. Hii ni fursa. Mziki ni biashara, mziki unalipa. Asante.
Ladies and gentlemen, safari yangu ya kusaka na kuibua vipaji vya watoto ndani ya Shikabamba 5 inafika tamati katika viwanja vya Don Bosco pande za Oyster Bay. Natumai umeona kipaji cha huyu mtoto ambaye alikuwa na perform ndani ya viwanja hivi katika show ambayo imeandaliwa na Dish Out Foundation. Hii ni taasisi ambayo inaibua na kukuza vipaji vya watoto katika nyanja tofauti tofauti ikiwepo michezo. Ladies and gentlemen, asante kwa wote ambao wamekamilisha safari yangu. Nyuma kamera Chili Breeze CB Company, all the way kutoka Gongo la Mboto Jini. Asante kwa baba Alvin Graphic Designer, CEO wa Afri Tumba, bila kumsahau Sniper Mtumba, jamaa ambaye anavalisha kuanzia juu mpaka chini, kutoka chini mpaka juu. ITV Super Brand Afrika Mashariki, asante kwa platform kwa ajili ya watoto wadogo. Tunakuahidi kuwa tutakuletea vipaji vilivyokuwa bora zaidi. Usahau kufuatilia vipindi ambavyo unafuata baada ya Shikabamba 5 hapa hapa ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. ITV tunapatikana ndani ya kingamuzi DSTV namba 383 au 383. Asante pia kwa wewe mdau wetu ambao unazidi kutuma maoni yako. Shikabamba 5 ni elimu, sanaa, burudani, michezo pamoja na hadithi. Till next time ladies and gentlemen, tunakwambia bye bye. Hey wangu mpolike sababu la ntita go free garden me asekq. Ukisikia ba ujue kukosa. Yani uoyo uoyo za kichwa. Till next time, we love you. Mwah.